Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya na Rais wa Mwinyi wa Zanzibar. Mimi mwenyewe ni mfundi mchundo na najua Dar es Salaam kama nini, lakini naupongeza sana kwa juhudi zao ya hiyo kiwanda. Hiyo kiwanda imetengeneza vitu means tunaweza compete na Dubai. Zamani Dubai watu wa Turkey walikuwa wanaleta hizo kanzu hapo, lakini sasa hivi sisi tunakuwa tuna export kule. Kwa hiyo tutakuwa na rais alikuwa anataka sisi tufanye export na tutafanya export sana, sababu wenyewe watakuja, sababu tuna kitu nzuri, tuna kila kitu. Mungu ametujalia kila kitu, tunayo kila kitu, lakini hatuna corona tu. Tunayo kila kitu duniani hapo Tanzania kuna dhahabu nini, lakini corona tu hatuna. Mungu ametujalia. Hoye CCM hoye, Mama Samia hoye, Mwinyi hoye, Watanzania wote hoye. Hata Dubai hawashonishi. Watu wa Dubai inatakiwa watupe order sisi tu export hizo vitu Dubai sasa. Sio Dubai, nchi zote za Kiislamu tunaweza kupeleka. Na hizo mawazo sio lazima Muislamu awe, mtu yote anaweza kuwa. Sasa hivi dunia imebadilika. Mkristo anaweza kuwa, Muislamu anaweza, Mzungu anaweza, Italiano anaweza kuwa, mtu yote anaweza kuwa. Na hapo kitu inaitengenezwa ya hakika sana. Maana sasa hivi hiyo na usifu sana polisi. Hasa namsifu Kadio, namsifu Simon Sirro, wakina Mkondia, IGP huyo nani? IGP wakina Mkondia ni engineer, huyo DCP Richard pia ni engineer, lakini wako vizuri. Na mimi pia ni engineer. Apart from engineer, mimi ni mfundi wa mchunde. I know Dar es Salaam tukipepea watu watatu tutaibadilisha iwe Europe.
Hii hapa ni bendera za kuweka kwenye matuniki. Hizi ni lenki za masajenti. Hizi crown za kuweka kwenye kofia. Hii hapo koplo kama hii ya kwangu mimi lenki. Hii hapa neno polisi naweka upande wa kushoto na jina lake. Hii ni meja katika hizo hizo lenki. Inayofuata
Na zote zinatengenezwa hapa hapa.
zote zinatengenezwa hapa. Na hizi nguo vile vile zinatengenezwa hapa hapa zote.
Hapa ina maana hapa yani kama sample. Unaona hivyo? Yani sample ambayo inaonyesha kwamba ili jeshi la polisi ndio shughuli yake hizi. Unaona hivyo?
Kama nilivyoeleza muda ule, ameziona mama na mama amelizia. Kwa hiyo baadaye ukisikiliza alivyoongea mama pale ni kwamba tutakuwa na biashara kule ya kutengeneza nguo za kutoka makampuni mbalimbali na majeshi mbalimbali.
Okay. Lakini baadaye mkishaanza kufanya kazi rasmi unaweza kupokea labda oda kutoka nje kama mtengeneza.
Tuna nani tunapokea.
Yani order tunapokea tu kama kawaida. Wale wanapokea basi wataalamu wanakuja hapo na wanafanya design.